Aliyesema maneno Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe ilikuwa ni Ayubu. Kigwangalla, tumekuja hapa na mama Kigwangalla. Mimi sitaki kufanya mahubiri hapa wala sitaki kuingiza mahubiri mengine. Nataka kukuambia tu Mungu amechukua mtoto wake. Yeye ndiye alikuwa. Msiba huu usikorofishe uhusiano wenu na Mungu. Mungu abakie pale pale. Wewe mwambie Mungu umeshafanya hivyo ulifanya. Itakuwaje, atazibaje nafasi hiyo na nini anajua. Wewe songa mbele, dunda, wala asikutishe mtu, wala shetani asikutishe, wala mama mkwe wake na shetani asikutishe. Wewe mwambie umekwenda. Asante watu wa Mungu, mmecheka kwa sababu mtoto angerudi duniani angefurahi kutukuta tunafurahi, tunacheka. Na nasimama hapa, waziri wetu na mwakilishi wetu, mbunge wetu, kukupa pole wewe na mama pamoja na ndugu na marafiki wote. Muendelee kumtia moyo ndugu yetu, msimsanifu. Wakati huu ameinama, moyo umeinama, ni dhaifu, asianze kuhoja. Anayehojiwa ni waziri kule bungeni. Mungu hahojiwi. Mungu anakwenda kuvuna katika shamba lake, anachukua mahindi. Huwezi kumwambia kwani unakata mahindi. Sisimizi wakikupanda hapa, ufike mahali ukasema nitaondoa wale walioniuma tu, unawavuruga wote.
Tulipokea taarifa ya msiba huu tukiwa Arusha na wenzangu, akiwepo naibu waziri Kanyasu, na binafsi taarifa zile zilinichoma sana kwenye moyo wangu, kwa sababu moja, wewe ni rafiki yangu, lakini pili, kwa sababu sote ni wazazi vijana, wote tuna watoto wadogo. Mimi na watoto wadogo na wewe una watoto wadogo, na hawa watoto miaka 6, 7, 8, kwa sisi wazazi wachanga ndio wanatupa sababu ya kuamka kila siku na sababu ya kufanya kila kitu. Na wanapoondoka katika kipindi hiki wakiwa wadogo, na sisi tunajitahidi kuwakuza na kuwalea, inauma sana. Kwa hiyo ndugu yangu, pole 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 sana. Na tumekuja hapa kushika mkono na kujumuika na wewe. Na kama alivyosema mhubiri aliyepita, mwinjilisti Aggrey Mwanri, basi Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Sasa ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ilipangwa kitambo kidogo, na labda niseme tu, sisi tunafanya kazi na Makamu wa Rais, anapenda sana wajukuu sana, na wajukuu, na kila akiona watoto wanaolingana na wajukuu basi moyo wake unayeyuka kabisa. Na alituambia na alisema pale mkutanoni leo kwamba alishakuwa ameshampoint marehemu Zul kwamba ndo mume sasa, ameshachagua mume na mjukuu wake. Na ziara hii ambayo imetuleta leo Nzega ilipangwa kitambo na msiba umetokea jana. Mwenyezi Mungu alipanga kwamba makamu wa rais aje amzike mume wake leo, ratiba ilivyokuwa. Alichobadilisha kwa maelekezo yake ni kidogo tu, kwamba sasa hivi tulipaswa kuwa Igalula, lakini ratiba ikabadilishwa tuwe hapa ili ashiriki mazishi haya. Lakini ameumia sana na anatoa pole sana kwa Dr. Kigwangalla, familia na mama, na Mwenyezi Mungu amefanya kazi yake, na maneno mengi ya kusema hayapo.